Nafikiri bado tuna dakika 10. Tutapeana nafasi ya kuuliza swali moja na tutakuwa tumemaliza darsa ya leo. Tafadhal Abdul Samad bin Abdul Basit.
Nitatoka nje ya mada kidogo, jambo ambalo nilikuwa nalifikiria, mvutaji sigara nafaa kuswali nyuma yake? Pia.
Shekhe anasema mvutaji sigara inafaa kuswali nyuma yake. Kuna maktaa moja ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah, aliulizwa swali kama hilo. Aliulizwa ni swali nyuma ya nani baina ya mtu wa bid'a na mvutaji sigara. Akasema mvutaji sigara unaweza ukaswali nyuma yake, lakini mtu wa bid'a usiswali nyuma yake. Kwa hivyo sigara kama sigara haifai, ni haramu kuvuta sigara. Lakini katika zile dhawabit ambazo zimewekwa kwa mtu ambaye hufai kuswali nyuma yake, haijawekwa kwa mvuta sigara. Kwa hivyo sana sana ni kumpa nasaha akaacha zile sigara, lakini kuswali nyuma yake unaweza kuswali katika hiyo makta.
Swali, kuna mtu ana swali?
Naona Sheikh ananiongeza. Naona Sheikh Abubakar ananyongeza.
Naam Sheikh, kwanza kuhusiana na swala alilojibu Sheikh Yunus jazakallahu khair kwamba sigara ni haramu kutumia, na lakini yule imamu anayeswalisha mvuta sigara inajuzu kuswali nyuma yake. Kuhusiana na bid'a, kuna bid'a ziko aina mbili. Kuna bid'a mukaffira na kuna bid'a ambazo sio mukaffira. Yaani kuna mtu anafanya bid'a lakini ile bid'a yake haimkufurishi, haimtoi katika Uislamu maana yake. Mfano kama bid'a hizi za maulidi, za Al-Fatiha, za hitima, za nini, mtu anapofanya matendo yale hakufuru. Lakini kwa kuwa tayari kashazama kwenye bid'a, inawezekana kuna makubwa zaidi anayofanya kuliko hayo. Ushahidi ni kwamba juzi juzi hapa Sheikh wa Islamu ametangaza mbele za watu kwamba wale mawahabi yeye anatafuta majina tu awasomee Albadili. Sasa anaposema kama hivyo, manake huyo tayari ana makubwa zaidi ya ile bid'a anayoifanya. Kwa hiyo mara nyingi mtu anapokuwa ameingia katika bid'a ndio chanzo cha kuingia hata katika shirki na ukafiri na mambo mengine. Sheikh Uthaymeen kusema usiswali nyuma ya mtu wa bid'a, kwa sababu mtu akishakuwa na moyo wa kufanya ile bid'a, mengine inakuwa kwake ni rahisi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nilikusudia kuzungumza, nimeulizwa na Sheikh kuhusiana na tariku swala. Mtu aliacha kuswali mwezi mzima, analipaje? Nadhani Sheikh aliuliza hili swali, ni kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Ibn Baz rahimahullah ametofautisha watu ambao waliacha swala katika makundi mawili. Kundi la kwanza, mtu ameacha swala kwa kusahau, basi hata kama hiyo swala aliyoiacha imepita miaka 30 atailipa hiyo swala. Au mtu kaacha ile swala, pengine alilala akaamka ule muda umepita, sasa kaona sasa nafanyaje, hiyo swala anatakiwa aiswali. Au ni mgonjwa, maradhi yalimzidia, ikampita swala katika yale maradhi yake. Kwa hiyo kama ni ya kudhihirisha ataswali kwa kudhihirisha, kama ni ya siri kama adhuhuri ataswali kwa siri, lakini lazima ilete. Vile vile mwanamke ambaye amepata hedhi baada ya kuingia muda wa swala, kapata hedhi baada ya kuingia muda wa swala, yani mathalan alasiri tayari, alafu akasubiri baada ile, yani mambo yake ya kusubiri subiri, mara ile akapata tayari mafuriko. Sasa anapopata ile damu, ile swala kwake yeye ni wajibu ailipe atakapotoharika. Sawa jamani? Yupi sasa ambaye halipi? Hilo ndio swali la Sheikh. Asema yule ambaye anaacha swali kwa makusudi, anaacha swala kwa makusudi au kwa uvivu, wiki, wiki mbili, wiki tatu, kwanza anatoka katika Uislamu. Anatoka katika Uislamu. Hilo la kwanza. Jambo la pili, anakuwa amefanya kabirun min kabairi dhunub, Anakuwa amefanya madhambi makubwa, sawa. Na kisha sasa akitaka kurudi sasa kufanya tauba, halipi zile swala za mwezi, miezi mitatu, miezi minne. Aslan tayari ashatoka katika Uislamu, anafanya tauba, anarejea kwa Allah, anaendelea na zile swala ambazo zinazokwenda. Mwenyezi Mungu atamsamehe kwa uwezo wa Allah.
Mimi swali
Hilo ndio ambalo nimependa nilikumbushe.
Ustadhi kidogo.
wewe tu.
Ngoja ustadhi, katika hii mada yake aisema salamu ikiwa ankufa haswali kabisa,
Mimi sitaki tena, sitaki tena.
Naam.
Tena.
akiingizwa motoni atatolewa baada ya kuadhibiwa ingizwa peponi au atakuwa ni kafir?
Hii sasa inarudi kwa Allah. Sheikh anauliza haya ndio amekufa, waliyadhu billah. Na siku moja Sheikh Uthaymeen aliulizwa kwenye redio moja kwa moja, akasema huu ipi hukumu ya mtu asiyeswali? Akasema ni kafiri, kwa sarih ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha yule bwana akamuuliza Sheikh Uthaymeen, sasa tunafanyaje? Akasema anakunjwa kunjwa, anapelekwa jangwani, anafukiwa tu kama unavyofikia mzoga wa mbwa na vitu vingine. Yule bwana aliuliza swali akasema, ya Sheikh, ya Sheikh, ndugu yako, baba yako, mama yako. Akamuuliza Sheikh, unataka nikwambie maneno yangu mimi au maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake? Akasema ila nataka maneno ya Mungu na mtume wake. Akasema ndio hayo sasa. Kafiri akifa, Muislamu anamzikaje? Ni jifa, ni mzoga tu, anaenda kustiriwa. Sasa ni janga lililoko katika jamii zetu. Tujitahidi, usikae na kijana wako aswali. Kwa nini aswali? Usikae na mke wako aswali. Kwa nini aswali? Wewe mwenyewe uswali, kwa nini uswali? Unategemea utamwamrisha mtoto wako aswali na wewe mwenyewe ndio hivyo? Hamna. Alhamdulillah, watu wa Mombasa, Mwenyezi Mungu ahifadhi. Hatuwasifu leo, lakini yani katika swala pale Mombasa, mimi nimekaa Kisauni miaka miwili, nimesoma pale, misikiti inajaa watoto, ni jambo zuri. Misikiti kwa kweli katika sehemu ambazo watoto wengi wanaswali alfajiri ni mkoa, ni sehemu kama Mombasa. Kwa tujitahidi, ndio hivyo. Nadhani hiyo nilipenda nisiende nalo kwa sababu wakati nilimjibu shekhe akasema kuna fatwa nyingine nimesikia kwenye redio kwamba hata kama ni mwaka unaziswali hizo swala. Nikamwambia mimi ninavyojua na reference yangu ni kwamba kama ameacha kwa makusudi moja kwa moja ameingia katika madhambi makubwa na anakufuru. Kwa hiyo akifanya tauba haziswali zile swala zote, bali anarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatubu na Mwenyezi Mungu atamsamehe. Nadhani hilo nimependa kulikumbusha. Shukuru shekhe wetu Sheikh Yunus, Allah kulipe kheri.
Na yule mtu ambaye alfajiri
Alfajiri.
hakuswali kwa mambo yake, alfajiri, dhuhuri, asri, ikifika asri akaswali, kwa hivyo ataswali asri, ataswali asri na akaenda magharibi, mfano akaenda magharibi na isha.
Naam. Naam, ataswali asr. Naam. Naam.
Sasa fajri na dhuhuri hakuswali, kwa hivyo atakuswali sasa, ataanza alfajiri, ataanza dhuhuri.
Naam. Kwanza kabisa mtu wa aina hiyo tunamrudisha katika Suratul Maun. Mwenyezi Mungu anasema fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Mwenyezi Mungu ameandaa mtu wa wailu kwa wale watu wenye kuswali swali, maana sio wenye kuswali swali. Alladhi, Mwenyezi Mungu atafsiri, na hii ni tafsiri namba moja, tafsiru Qur'an bil Qur'an, yani Qur'an inajitafsiri yenyewe. Alladhina hum, hao wenye kuswali ni wale ambao an salatihim, kunako swala zao, sahun, hawana haja, wanazisahau kama hivyo ilivyosema. Abdullah ibn Abbas anasema laisa annahum taraku salata bilkulliya. Ibn Abbas anasema si kwamba hawaswali kabisa, kama hivyo anaswali dhuhuri, anasahau alasiri, akiswali magharibi tena kama hivi, kuwa na grupu la watu wanaenda bana, twende twende, haya tena najua huko hajaswali. Kwa hiyo kwanza kabisa anatoka katika Uislamu akiacha swala. Jambo la kulipwa sasa, wanachuoni wametofautiana, swala inalipwa au hailipwi? Hapo kuna khilafu baina ya wanachuoni kwamba je, qadha ni ipi na ada ni ipi? Ada ni kulipa, ni kulipa swala au ni kuswali katika wakati wake kabla hujaondoka. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ana huruma sana. Mfano kama swala la asiri, sawa, tangu jua linapata umanjano mpaka linazama, yani takriban masaa matatu kuanzia saa 10, saa 11, saa 12 ndio jua lizame. Kwa hiyo muda wote ni muda wa alasiri, unaweza ukaswali. Ukiswali katika huu muda bado uko katika muda wa alasiri, isipokuwa ukiswali alasiri mwisho, mguu nje mguu ndani, yani nusu magharibi nusu alasiri, Swala yako ni sahihi na unapata madhambi ya kuchelewesha. Angalia, unapata madhambi ya kucheleweshwa mpaka mwisho karibu na kuondoka ule wakati. Sasa mimi nitawakafu katika hili. Je, adha inalipwa ama hailipwi? Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja kueleza vizuri.
Hayo tuombe dua.
Lakini umuman haitakiwi utegemee kulipa, kwa sababu baadhi ya wanachuoni wanasema unalipa nini sasa, na wewe swali imekupita kwa makusudi na una muda mrefu tu. Kisha kuna bwana mmoja akasema, ikiwa kama wewe una mke wako ukamwahidi Malikia, inshallah nitakuja chakula cha mchana, ukaweka kwenye hotpot kikawekwa, hukuja. Kisha ikafika usiku, Malikia wako akakuandalia chapati, manini, kababu na vitu vingine, viko vyote viwili, unaanza kipi? Umeona, unaanza cha moto. Sasa je, Mungu namlipa nini? Yeye shida yake nini? Kwa hiyo umuma, kauli ambayo ina nguvu zaidi kwamba haitakiwi kulipa swala, lakini tupate uhakika kwenye mhadhara utakaokuja tutalizungumzia hili inshallah. Mwenyezi Mungu alipe kheri.
Hapo hapo unapokwenda.
Na
Huyu bwana amekwenda zake usiku mwenyewe huko akazunguka, yani kwenye saa 8 au saa 9 akaingia nyumbani akauweka usingizi akalala.
na na
Ikifika asubuhi alfajiri hakuamka kwenda kuswali bwana.
na
Ushasikia bwana, akalala mwenyewe huko hadi sasa saa 1 ndio uenda kazini. Saa 1 uenda kazini.
na
Ndio sasa akumbuka, mimi sijaswali asubuhi sasa. Je, yafaa?
kwanza kabisa katika hali kama iliyosema shekhe, inafaa yani mtu ukipitiwa na usingizi, yani wewe huna kosa, hilo la kwanza asili, yani kalamu ya mtu aliyelala haiandiki.
Naam. Ndio.
Ukiamka saa 9 mchana na umelala saa 9 ya usiku, sawa, unatakiwa uswali alfajiri, uswali na adhuhuri, zile zote zilizopita utaziswali tena kwa utaratibu. Zile za kudhihirisha utaziswali kwa kudhihirisha, na zile za siri utaziswali kwa siri. Nakuja huko. Hilo la kwanza. Sawa jamani. Kwa hiyo mtu usije kuamka saa 1 jua limeshatoka, hii ndio alfajiri tena, basi hiyo. Ule ndio wakati wako, kwa sababu ulikuwa umelala. Hilo ni jambo la kwanza jamani. Na hili sio ndio kila siku. Baba sasa mwenyewe atomwomba buda usiniamshe. Allah musta'an. Ambaye usiniamshe, usingizi wa mtu aliyelala. Ukifanya makusudi unapata dhambi. Yaani kila ule usingizi kutengeneza makusudi. Mtu anaangalia mpira mpaka saa 6. Akimaliza hapo anaanza filamu mpaka saa 9. Saa 9 akimaliza hapo akianguka hivi ndio hiyo inaingia katika makusudi.
Fai. Makusudi. Tayeb.
Na unapata dhambi ya makusudi, lakini ukiamka unatakiwa uswali alfajiri.
Aiwa. Hapo ndio tunataka.
Ukiamka unatakiwa uswali alfajiri.
Maana yeye hajui ya kwa kuna salati alfajr, kwa nini ajui?
Sasa huyo anaingia katika makusudi anapata madhambi.
Basi niko nataka swala kwa
Naam.
Mimi na swali moja.
Naam Sheikh, hatuwezi kukunyima Sheikh.
Swali la mwisho inshallah. Swali la mwisho.
Moja la mwisho, hakuna tena. Ize nilikuwa nauza swali hivi. Alisema shekhe habari ya bid'a. Sasa kuna dhambi ndogo na kubwa, sio? Lakini zote zinaitwa nini? Dhambi.
Dhambi.
Na hakuna hata hizo bid'a, kuna bid'a ndogo na kubwa, zitaitwa vipi hizo?
Bid'a.
Zitaitwa zote ni bid'a.
Naam.
Maanake wasema bana, waweza kaswali kwa yule mtu wa bid'a ndogo, kaswali kwake nyuma yake akawa ni imamu. Na hapa kuna dhambi ndogo na kubwa, lakini zaitwa nini?
Ndio, bid'a.
Dhambi, zaitwa dhambi.
Swali liko
Swali ndilo hilo, ikiwa kuna dhambi ndogo na kubwa zote ni dhambi, na kuna bid'a ndogo na kubwa zote nini?
Vipi?
ni kwamba katika madhambi kuna madhambi madogo, kuna madhambi makubwa.
Zote zaitwa nini?
Qur'ani imethibitisha hilo. Na sisi kama sisi uqulu mujarrada hatuwezi tukapanga kwamba hii ni dhambi ndogo na hii ni dhambi kubwa, mpaka ije nas, dalili ya kisheria kwamba hii ni dhambi ndogo na hii ni dhambi kubwa. Sawa shekhi. Imekuja katika hadithi, nisiwaeleze kuhusiana na kabairu dhunub, akaanza kutaja Mtume swalla salama asema ishraku billah wa uququl walidain wa qatlu nafs na nini. Katika hadithi nyingine sabu mubiqat, madhambi saba yenye kuangamiza. Lakini kaidi ambayo ni imewekwa na wanachuoni ni kwamba dhambi kubwa ni dhambi yoyote, kosa lolote ambalo ndani yake imekuja waid, makemeo kwa yule mwenye kufanya, au kuna adhabu anayoipata pindi mtu anapofanya ile dhambi. Yaani imetajwa adhabu kwenye ile hadithi. Mfano kama wale wanaoburuza masuruali, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kullu musbilin fi nar, yani kila mwenye kuburuza nguo anaingia motoni. Hii ni moja katika madhambi makubwa, kwa sababu kumetajwa kwamba mpaka na natija, yani matokeo ya ile dhambi. Kwa hiyo sisi binafsi hatuwezi kujua ile dhambi mpaka Mtume ataje au Mwenyezi Mungu atueleze. Kwa hiyo sisi kusema aka ni kadhambi kadogo, kumbe ni dhambi kubwa. Mathalan kumsengenya mtu. Kumsengenya mtu unaweza kuona ni kitu kidogo, basi, au umeandika kwenye Facebook, kwenye Twitter basi. Lakini Mungu anasema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita. Angalia, kuna yeyote anapenda ale nyama ya ndugu yake kisha kufa? Hebu sawiri ndugu yako, sio mtu wa pembeni, yaani ni mtu mmezaliwa tumbo moja, au mama au baba au mtoto wako afe, alafu mkate nyama uanze kula. Lakini wakati unaifanya unazungumza, unaona ni kitu kidogo, lakini tumejua nini ni dhambi kubwa kwa sababu Mungu amesema. Vile vile katika masala ya bid'a, bid'a hatusemi kuna bid'a ndogo, hatusemi na bid'a kubwa. Tunasema kuna bid'a mukaffira wa ghaira mukaffira. Wanachuoni wanasema hivi, yaani kuna bid'a ambayo ukiifanya wewe unakufuru, unatoka katika Uislamu, lakini wakati huo ni bid'a. Yaani mtu ni Muislamu akafanya jambo akidhani kwamba yaani jambo ni hivyo, amefanya bid'a, anatoka katika Uislamu. Na kuna bid'a zingine ukizifanya hutoki katika Uislamu, lakini unapata dhambi. Sio dhambi tu, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar, kila dalala inampelekea mtu kuingia motoni. Hayo ndio ambayo Sheikh anaweza kueleza. Kwa hiyo mtu usiseme aka ni kadogo, bora ni dhambi.
Nipe mfano hiyo albadili alitaja mukafira.
Albadili maana yake Waislamu, albadili maana yake ni kuwaomba waliokufa katika mashahidi wa vita ya Badr. Sawa Waislamu? Yaani wao ndio wafanye kazi sasa. Maana ahlul badri, maana ile albadili maana yake ahlul badri. Yaani unawaomba maswahaba mashahidi waliokufa katika vita vya Badri. Naam. Wale sasa ndio wahukumu, na hiyo ni shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Mtu aliyekufa adhuru hamfaishi, yeye anahitaji kwa wewe dua, wewe muombaji. Sasa shehe mkuu juzi azungumza mwenyewe Sheikh Dar es Salaam kwamba yeye mawahabi wote ni watu wabaya, ni hatari, ni hatarishi sana, na anamuomba mkuu wa mkoa awashughulikie, tena kwa maombi ya mshia ambaye alisimamia ile shule kwamba bwana, wewe umemwomba mkuu wa mkoa awashughulikie mawahabi, na mimi natilia mkazo, lakini mimi pia miongoni mwa namna nitakavyowashughulikia nafuatilia nipate majina ya wale mawahabi niwasomee Albadili. Manake huyu ni mushriki tayari anaingia katika shirki, kwamba ndio kazi zake. Wallahu musta'an. Uislamu tuwe makini, tuwe waangalifu popote ambapo kuna ushia, mtoto wako usipeleke, hata kama hiyo shule inafundishwa na malaika. Anachukua malaika ndio wamekodishwa wanakufundisha, na hilo haliwezekani asla. Tujitahadhari, tuko katika zama za fitna, na tukiingia kichwa kichwa hatuna udhuru wa kusema kama aliyosema Sheikh Yunus. Mwenyezi Mungu awalipe.
Dua Sheikh. Sheikh Shaban.
Sheikh anauliza tukiwa kwenye swala watu wanajikuna kuna Sheikh. Hili swala ni muhimu. Hii Waislamu ni wasiwasi wa shetani. Kawaida mtu akiwa hajaswali safi kabisa, mwili akija Allahu Akbar, kwanza ananyanyua mguu, anaanza kunyanyua mguu, anafanya hivi, anafanya hivi, mara anaanza kula kucha, mara atajikuna, mara anawashwa, mara kwenye masikio, akitoa salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, mzima wa afya, bukheri kabisa. Hii ni wasiwasi wa shetani. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kutoa kujua mawqif aliyozungumza Sheikh Yunus kwamba hii mawqif ya swala ndio inayokuokoa wewe huko kesho. Lakini jambo la tatu, shetani anatia wasiwasi mpaka hatujui tumemsimamia nani, yaani kile tunachokiswali pale ni nini. Kwa hiyo nyingi hizi ni wasiwasi za shetani, na dalili kwamba utajiingiza vidole kwenye masikio, sikio la kulia, utashika ndevu, utaangalia kucha, utaangalia sijui nini, mara umewashwa mgongoni, mara kuna mdudu na kutembea, mara sijui mwingine anashika kilema weka kwenye mapua. Yote haya akitoa salamu hakuna hata moja tena linalobaki. Haya yameenda wapi? Kwa hiyo umuman hizi ni wasiwasi za shetani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru, na lengo letu ni kututoa katika target ya ile swala.
Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-huzna idha shi'ta sahla. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif altif bina fima jarat bihi al-maqadir. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.